Baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baadhi ya Waislamu nchini waliungana na wenzao duniani pote kusherekea sikukuu ya Eidul Fitri ambayo ni siku ya kupongezana na kutakiana baraka. Maelfu na maelfu ya waumini wakubwa kwa wadogo walimiminika katika uwanja wa Sir Ali na Kisumu kwa ibada maalum ya kusherekea sikukuu ya Eidul Fitri. Kinyume na miaka ya nyuma, uwanja huu wa Sir Ali ulifurika hadi pomoni na hivyo basi kufanya muda wa ibada izidi kuongezwa kwa minajili ya kuwapa nafasi walio nje.
Allahu Akbar.
Katika kuelekea kumalizika kwa Ramadhani, masheikh walikuwa wakiwahimiza waumini kuendelea na ibada kwa maelezo kuwa mwezi wa Ramadhani ni sawa na kozi maalum ya ibada.
Kwa hakika Ramadhani kuisha si ati ni mwisho ya kuwa mtu ni mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni kama funzo, ni kama training. Na yale yote tumesoma katika Ramadhani inafaa tuyatimize katika miezi 11 ambayo yanakuja.
Na wawapa wasia kwamba waendelee kuabudu mwaka mzima, sio mwezi mmoja tu wa Ramadhani, kwa sababu Allah yuko hayyul la yamutu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Eidul Fitri ni kipindi ambacho baada ya mwezi mzima wa mfungo ulioambatana na matendo mema na kutubu, Waislamu hufanya mialiko au kuzuru sehemu mbalimbali za mapumziko na kutembelea wagonjwa.
Allahu Akbar.
Sikukuu ya Eid kama zilivyo sikukuu nyingine za kidini nchini huambatana na sherehe mbalimbali, ziwe za kifamilia au mikusanyiko na marafiki katika maeneo yote, tangu vijijini hadi mijini, hujaa nderemo na hoi hoi. Kilele cha sherehe hizo zitafanyika huko Saudi Arabia, wakati ambapo takriban Waislamu milioni 3 watakwenda kuhiji kama mojawapo ya nguzo 5 za Kiislamu. Ni tamati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika sherehe za leo za siku ya Eid, Waislamu kote duniani wametakiwa kumcha Mungu na kuendelea kutoa zaka kama ilivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Muhammad Ali, KTN Leo, katika uwanja wa Sir Ali, Nairobi.